Rais Uhuru Kenyatta amehimiza viongozi hapa nchini kutenda wanayohubiri na kuhakikisha watendayo yanaimarisha maslahi ya wananchi wakati wote. Rais alisema hayo kwenye maombi ya kitaifa ya kiamsha kinywa katika hoteli kunradhi ya Safari Park leo asubuhi, iliyohudhuriwa na mamia ya viongozi wa humu nchini na kimataifa wakiongozwa na Rais Salva Kiir wa Sudan Kusini.
Akizungumza kuhusu amani nchini Sudan Kusini, Rais Kenyatta alitoa wito kwa uongozi wa nchi hiyo kuonyesha ari na kujitolea kusuluhisha maswala ambayo yanazuia raia wa nchi hiyo kufurahia matunda ya uhuru walioupigania.
If only, just for a moment, we could all just stop talking a little bit and just put into practice the things we have said today, Kenya will be a different country in less than 5 years. That's number one. We love talking about it. We love making our commitments, but the practical side, a bit tough. Let's just do it. Let's not talk about doing it. Let's just do it. That is all our people ask of us. Nothing else. We can sing from the rooftops, but all our people want is for us to do what we've said.